Ebana, ni wasaa wa chakula cha ubongo, na leo kama vile ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, nitakwenda kufungua akili yako japo kiduchu. Kama uko na baadhi ya tabia, basi utakwenda kuacha. Watu wengi twahisi unapoambiwa wewe ni mshirikina, basi ni mchawi, ni mtu ambaye unaroga wenzio. Hapana. Ushirikina ni sentensi pana sana. Huenda hata wewe hapo ambaye unanitegea sikio kwa sasa ni mshirikina, tena mshirikina wa haswa haswa tu. Usikariri kwamba mshirikina ni mtu mchawi, ni mtu mwenye tabia za kuroga wengine. Mshirikina iko na maana nyingi zaidi. Chakula cha ubongo kwa siku ya leo na kusogezea maana ya ushirikina, na mwisho wa siku wewe mwenyewe kwa kina utaenda kujitafakari. Je, na wewe ni miongoni mwa washirikina au la? Ushirikina ni nini hasa? Ushirikina ni pale unapomuomba Mwenyezi Mungu akupe milioni 10 na wakati ukipata shilingi 200,000 tu haulali nyumbani. Mungu ukupatia unachostahili, sio unachokitaka. Mwenyezi Mungu anafanya hivyo kwa sababu anakujua kabla haujaumbwa na tangu uko tumboni kwa mama yako. Kuliko akupe pesa nyingi ikakuue kama wastaafu, ni bora akunyime uendelee kuwa karibu naye. Kuna mtu akizipata pesa kanisani haendi, msikitini hakanyagi, nyumbani ndio kabisa halali. Jeuri inazidi, ukorofi ndio usiseme. Anakuwa tishio kwa amani ya mtaa, anakuwa kero kwa familia yake na anakuwa janga la taifa. Ushirikina ni pale unapojisikia kufa kufa kwa sababu shosti yako kajengewa nyumba, kwa sababu shosti yako amenunua dera jipya. Ushirikina ni pale rafiki yako, jamaa yako, swaiba wako amenunua gari jipya au ameanza kujenga. Ushirikina ni pale unapopata hasira na chuki na kuumia rohoni unapoona mwenzio kajenga nyumba. Unaumia rohoni, hautaki wengine wapate, wakipata unataka uwaroge mkose wote. Huo ni ushirikina. Uko na roho mbaya hadi unaonekana mtoto na wakati umri umekwenda sana. Acha ubinafsi. Hivi unajua kama ubinafsi ndio umechangia matajiri wengi toka bara la Afrika kufa na mali zao? Matajiri wa Afrika hawaamini kabisa katika kuwarithisha wengine. Wengi huacha kumbukumbu za utajiri na sio utajiri kwa watoto wao. Utasikia watoto wanasema, baba alikuwa na mawe usipime, asingededi sijui ingekuwaje. Ni kweli Dingi alikuwa na mawe ya kutosha, lakini ndiyo hivyo, mliishia kula tu bila kujua alizipataje. Mzazi asiyependa kuwarithisha wanaye mifumo ya vile ambavyo yeye alipata pesa. Kuna jamaa mmoja aliambiwa aombe kitu chochote kile, lakini kwa sharti la kwamba ambacho ataomba yeye kaka yake atapewa mara mbili zaidi yake. Jamaa akawaza, niombe nyumba alafu bro apate mara mbili, thubutu, yaani anizidi na wakati tayari yeye ana hela. Lakini pia akawaza, akiomba milioni 1 kaka yake atapata milioni 2. Hilo pia likamuuma sana. Akaamua aombe ang'olewe jicho moja ili kaka yake ang'olewe macho yote mawili. Kweli bro akang'olewa macho yote mawili, akaitwa kipofu. Dogo roho yake ikawa kwatu. Huo nao ni ushirikina. Mtu mshirikina anakupa pombe unywe, ulewe, ukose akili ili ufe maskini. Badala ya kukupa pesa utajirike, anaona hatari, ni heri akupe pombe unywe, ulewe, akili zikose kufikiri, ubakie maskini miaka na miaka. Angalia hata katoto kashirikina darasani, siku ya mtihani kanaficha pepa ili usije ukapiga chabo ukafaulu. Ushirikina ni pale mtu unapopata pesa kuhisi ni wajibu wako kulisha ukoo mzima. Naam, kuna watu wakiwa na pesa wanavimba, wanahisi wao ni wajibu wao kulisha ukoo mzima, kusomesha ukoo mzima. Badala ya kuwapa ndugu zako mbinu za kujilisha wao wenyewe, wewe uko bize kuwalisha. Jinsi wanavyokusifu ndivyo ambavyo uhakika wa kula na kunywa unaongezeka zaidi kwa upande wao, bila hata wao kuuliza vimetoka wapi, kuuliza imekuwaje mpaka ukavipata. Katika hilo, wale wanaosaidiwa nao ubweteka na kudhani wamepata, kumbe umepatikana. Ukarimu ukizidi ni uendawazimu. Mtu mzima kulishwa ni matumizi mabaya ya rasilimali watu. Yaani tunawachukulia watu kama vitu vya kulishwa tu, na wakati rasilimali watu kwa nchi za wenzetu ni utajiri mkubwa sana. Afrika ina watu bilioni 1.2, lakini hawa watu wanazalisha nini hasa? Afrika anasonga ugali mtu mmoja, wanakula watu 100. Ukiuliza nani ameleta unga, dagaa na mafuta na kuni, utaambiwa ameleta baba mwenye nyumba. Au wengine wamefanya kazi gani? Huwezi kupata majibu. Bora mama amepika. Na nyie je? Leo hii China ni nchi tajiri, lakini wana kitu gani cha kujiuzia? China wanauza rasilimali watu kila kona ya dunia. Hawa jamaa wa China wapo hadi Mkuyuni, Kiroka, Kilosa, Mgeta, Mvomero, Mazimbu na hata kule Kiamachumu hadi Chitoholi wapo. Kama hawajengi madaraja, barabara, basi utawakuta wanachezesha kamari, tunaita kubeti. Sisi tunafuga kundi la watu wasiozalisha chochote kile, lakini watu wao wanataka kula hadi wavimbilwe. Mshahara ni wako, wanafaidi wasiofanya kazi. Alafu unasema ukoloni ulishaondoka Afrika. Thubutu, bado upo, ila hatujui tu. Ushirikina ni pale unapochelewa ibadani na bado unataka ukaketi siti za mbele ili wakuone ulivyovaa vibaya kama mtoto wa shetani. Unasinzia ibadani, utadhani usiku ulilala lindoni, kumbe ulikesha ukichati hadi saa 8 za usiku. Unachati wakati wa ibada kuonyesha vile ambavyo umekosa adabu hadi mbele za Mungu. Alafu ukitoka hapo unaanza kupiga makelele eti ramani hazisomi. Unakimbia nje kupokea simu wakati wa ibada. Si bora usingesali tu, shetani akajua. Kwanza umechelewa ibadani, alafu unaanza kumnong'oneza uliyekaa naye, kumteta mchungaji. Kwanza unanong'ona na mtu humjui, kama ni shushushu wa pasta, je, itakuwaje? Unaondoka ibadani kabla ibada haijaisha. Uhoni kama huo ni ushirikina wa kiroho? Ushirikina mkubwa kuliko yote ni kukusanyika nje ya kanisa wakati wa ibada, na mko nje ya kanisa mkijadili mishemishe zenu tu. Huo nao ni ushirikina. Ushirikina ni pale unapowapiga mizinga jamaa zako kila siku na wakati mnalipwa mshahara sawa. Huko kama sio kutafutana ubaya ni nini? Mnalipwa mshahara mmoja, mnafanya kazi ofisi moja, kila siku kuwapiga mizinga wenzio. Huo nao ni ushirikina. Haujawahi toa ofa hata siku moja. Kipato chako unatumia kwa uchawi na uuaji. Ukipata hela hausemi upo kijiwe gani. Ukiishiwa tu fulu usumbufu kusumbua wenzio. Mara utasikia, mkuu, upo wapi leo? Kiongozi, leo sina maisha kabisa, tunafanyaje sasa? Brother and sisters, tafuta pesa, upunguze kila mtu kumuita kiongozi. Unataka kulewa kwa pombe za ofa hadi kusahau jina lako. Huo ni uroho, Waha wanaita umwanguho. Ukipata hela simu unazima. Huo ni uchoyo. Ushirikina ni pale unapologa ili upendwe.
Badala ya kufanya kazi upate pesa ndio upendwe. Ina maana wadada wa mjini waliposema hapendwi mtu inapendwa pochi, haukuwaelewa? Sasa kama ulielewa, kwa nini hautaki kufanya kazi? Unazengea zengea wachumba na wake za rafiki zako kwa sababu huna adabu. Unafeli wapi kaka? Leo hii kuna watu wamefunga ndoa na waliokuwa wachumba za rafiki zao, na wengine wamevunja ndoa za watu na sasa wanaishi na wake na wanaume za watu. Je, huo ni uungwana? Huo nao ni ushirikina, tena ushirikina wa viwango vya juu sana. Tabia zako mbaya ndio zinakufanya usiaminike. Sema tu hujui. Tabia zako chafu bosi wako anazijua zote. Tabia zako chafu ndugu zako, majirani, marafiki zako wanazifahamu. Ushirikina ni pale unaposubiri mkeo akupeleke ustawi wa jamii ndio uanze kutoa hela za kulisha watoto wako mwenyewe. Akili zako zilivyokuwa mbaya zaidi, unajidanganya kwamba kila mtoto huzaliwa na riziki yake. Hivyo hauna muda wa malezi ya watoto wako mwenyewe. Yaani wewe unachojua ni kufyatua tu watoto ovyo ovyo. Malezi unamwachia Mungu. Atajua Mungu au atajua mkeo? Hiki ndiyo chanzo cha watu wengi kuwa na uoni hafifu kuhusu kesho. Wengi tunaangalia leo, kesho itajihangaikia yenyewe tu. Ushirikina ni pale unapozidishiwa chenchi na kusema Bwana ametenda, unaondoka zako badala ya kurejesha. Hapo Bwana ametenda au shetani ametenda, huo ni wizi tu kama wizi mwingine. Ushirikina ni pale unapotolewa auti na kuagiza vinywaji na vyakula vya 50,000, na wakati kwa kawaida matumizi yako wewe ni chipsi kavu za buku na kinywaji cha jero, lakini unapopewa ofa unaagiza vya bei ya juu. Huko ni kuwakomoa wenzako. Kwa tabia za namna hii, sahau kutolewa auti tena. Ushirikina ni pale unapopambana na kila ambaye anakushauri na kukukosoa ukidhani anakutukana ama anakuonea donge. Kama hautaki ukosolewe na ushauriwe, kufa ili uepuke usumbufu. Kumchukia anayekushauri na kukurekebisha unapokosea ni sawa na kuvunja kioo kwa kukuonyesha tongotongo kwenye macho yako. Hapo kazi ni moja tu, kuziondoa tongotongo na si kurusha ngumi kwenye kioo. Kuwa na kasoro ni sehemu ya ubinadamu. Kukubali kuwa una kasoro, huo ni uungwana. Kujirekebisha kutokana na kasoro ambazo umeambiwa ni ushujaa, na kuwaelimisha watu kwa kile ambacho umejirekebisha, huo ni ukarimu. Tofauti na hapo ni ushirikina. Acha kuchukia na kununa ovyo unapokosolewa. Tambua wewe sio malaika. Tambua wewe haujakamilika. Ushirikina ni pale msomi wa chuo kikuu anapoogopa kuoa mwanamke msomi, alafu anajiita eti yeye mwanaume. Ushirikina ni pale unapoamini kila tajiri ni Freemasoni. Tabia hii hufanya watu waogope kusaka utajiri. Katika ushirikina wa namna hii, uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla utainukaje sasa? Maana ukichapa kazi kwa bidii unaambiwa ni Freemasoni, unaambiwa umeiba, unatengwa na jamii kwa uchawi. Ya nini kukosa amani? Na hapa ndipo wengine wanaona ni afadhali kulima mahindi, wavune, wanywe uji na familia zao, maisha yasonge mbele na baadaye wafe salama bila ugonjwa wa moyo. Ushirikina ni pale unapokuta mtu anatambia watu kwa jinsi alivyopitia kwenye umaskini. Maana kila mtu akianza kuelezea historia ya maisha yake, utasikia akisema, msinione hivi, nimepitia shida nyingi, acheni tu. Utasikia mwingine naye akidakia, unishindi mimi, mimi nimekula ugali pilipili. Yaani mtu aliyepitia shida anajisifia kwa wenzie hadi kero, eti umekula ugali pilipili. Sasa hiyo ni sifa au?
Kuna sehemu nyingine ukienda kuomba kazi ukasema umekulia maisha ya kimaskini, haupati kazi. Maana maskini haaminiki. Sasa wewe endelea tu kujisifia kwa umaskini uliopitia. Sikwambii ujikweze, no, lakini usitumie umaskini kujisifu mbele za watu wengine. Alafu hizi fikra za kuutukuza umaskini ndio ambazo huchangia kuona maskini wakifurahia tajiri anapobanwa na maisha ama anapoanza kufilisika. Eti wote mkiwa maskini ndio mtaheshimiana. Kweli hii dunia ina mambo, tena vijambo toka kitambo. Ushirikina ni pale ile hali ya kutaka kuishi maisha ya watu wengine, na wakati ya kwako tunayajua. Unafosi kuzaa mapacha wakati mimba ni moja, na mpangaji wa yote ni Mungu. Binadamu bwana, wakati mwingine akili zake sijui zinawazaga nini, yaani bure kabisa. Watu wengi wamejaa maisha ya maigizo tu na si maisha yao ya uhalisia. Umeona tajiri anawapeleka wanaye shule kwa taksi, na wewe unaamua kukodi bodaboda kuwapeleka watoto wako shule, lengo tu ulingane na watoto wa tajiri, na wakati kuwalisha tu umeshindwa. Hizo pesa za bodaboda kila siku si bora ukawalishe wanao? Tunaishia kuwafunga watoto kwenye bodaboda kila siku, wanapigwa na upepo, wanaishia kufa kwa nimonia. Ishi maisha yako, acha kuiga maisha ya watu wengine, maana hao unaowaiga maisha ambayo wenyewe wanaishi hata hawayapendi. Usiwe yule mtu ambaye siku zote hajui nini ambacho anataka. Ushirikina ni kupenda kusikiliza yale unayopenda kusikiliza tu. Huo nao ni ushirikina wa viwango vya kuzimu. Mtu wa namna hii hawezi kujifunza, atabaki kuwa mjinga wa maisha yake yote. Ushirikina ni pale unapotaka kujibu kila kitu ulichokisikia au ulichokiona. Akushindaye kuongea, mshinde kunyamaza. Kumtupia mawe kila mbwa anayekubwekea njiani, utachelewa kufika unapokwenda. Kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema, kwa sababu watu ni wengi, ila binadamu ni wachache. Ushirikina ni pale mwanaume anapofuga ndevu nyingi, huku mwanamke naye akifuga kucha na nywele bila kujua kesho utakula nini. Na hukumbuki kama jana ulikula, na wakati wenzako wako bize kufuga kuku. Alafu ukiwatembelea jamaa zako wanaofuga kuku, unataka kula kuku, utadhani umekuwa mwewe. Fungua akili, acha kuwa mzembe. Uko bize kujenga six pack, uko bize kutinda nyusi na kope, wakati wenzako wako bize kutengeneza maisha yao kwa kufanya vitu vya maana. Wewe endelea tu kuchezea muda wako kwa mambo yasiyokuwa ya msingi. Mimi nakuambia, fainali uzeeni. Uko bize kukuza shepu, wenzako wanakuza kipato. Wakifanikiwa unanuna na kusema wanadanga. Kama kudanga ni rahisi hivyo, jaribu na wewe tuone. Kanga za zamani walizovaa mama zetu ziliandikwa, wivu ni kidonda, ukishiriki utakonda. Ushirikina ni pale unapodhani usomi ni kuzungumza Kiingereza hata kama kichwani hazimo. Nimewahi kwenda nyumba moja na kushuhudia familia ya baba na mama na watoto wakilazimishana kuzungumza Kiingereza hadi nikajiuliza ni nini hasa walitaka kunionyesha, kwamba mtoto wao hajui lugha ya taifa, yaani Kizungu ndio usomi. Tumekuwa wajinga kupindukia. Ushirikina ni pale msomi unapoamua kuwaliza waliokuamini. Kwa mujibu wa takwimu ni kwamba wasomi wametuangusha sana Afrika, wametupora tukaporeka. Wazungu wanakuambia njia nzuri ya kula vinono vya Afrika ni kuwatumia wasomi wa Afrika. Sijui kama umenielewa hapo. Ngoja nikuambie, Mwafrika msomi ni mzuri sana katika uchu wa mali, ubinafsi na madaraka.
Hivyo ukishirikiana naye anaweza kukuuzia mkewe, mumewe, bahari na mbuga zote za wanyama. Mikataba yote mibovu kwenye nchi za Afrika imesainiwa na wasomi nguli kabisa. Msomi wa Afrika kila anavyozidi kupata elimu ndivyo anavyozidi kuwa mbinafsi na mwizi. Alafu bado tunawaamini sana wasomi. Huna elimu ya chuo kikuu, hatukuchagui kirahisi. Ukiona asiyekuwa na elimu kachaguliwa Afrika, ujue ilo eneo bado kuna neema ya Mwenyezi Mungu. Au kama si hivyo, jua kamwaga pesa. Ushirikina ni pale tunaposema tuko nyuma yako, lakini unapogeuka utukuti. Waafrika wanaweza kukwambia fungua biashara, tutakuunga mkono. Ukifungua hawaonekani. Hawa dawa yao ni kama vile tu alivyofanya Mluguru. Mluguru mmoja aliamua kutafuta kibali cha kufungua bustani ya wanyama. Wanyama wake aliwatoa katika hifadhi ya taifa ya Mikumi iliyopo mkoani Morogoro. Baada ya kufungua bustani ya wanyama, akafanya kiingilio shilingi 10,000. Hakuna aliyeingia. Akashusha bei shilingi 5,000. Hakuna aliyeingia. Akashusha bei shilingi 2,000. Hakuna aliyeingia. Akashusha bei hadi shilingi 1,000, lakini wapi, hakuna aliyeingia. Akaamua kufanya bure kabisa. Watu wakaingia hadi wakakosa pa kuweka mguu. Baada ya watu kujaa kuwa wengi, akafunga mlango, kisha akafungulia simba na kutangaza kuwa kutoka nje ni shilingi 20,000 kwa mtu mmoja. Kama hautaki basi utazungumza na mfalme wa nyika Simba. Mchongo ukafanikiwa, akapata pesa kama zote. Kila mtu alimkimbilia kulipa pesa ili amfungulie atoke nje awakimbie simba. Maisha ni akili. Maisha ni kutafuta na sio kutafutana. Chakula cha ubongo, rafiki yako wa juzi, jana na leo. Dastan Fredi Kamala.